Chama chetu cha WATIATA, lakini viongozi wa wilaya ya Ukerewe, wajumbe wa CHMT na mratibu wetu kaimu dasi ambaye ni katibu tawala wa wilaya yetu ya Ukerewe, ndugu waganga wa tiba za asili ambao wote mmejitambulisha, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu viongozi wenzangu, katika kikao hiki nina mambo makubwa matano ya kuongea na nyinyi leo. Jambo la kwanza ni washukuru kwa kuja. Najua tuna majukumu mengi, lakini pamoja na majukumu yetu mmeacha na shughuli zenu zote. Wengine wametoka mikoani, wengine wametoka kwenye wilaya, kwenye kata, vijiji, kila mmoja na shughuli yake ya kumpatia riziki, lakini nimeona afadhali muache muweze kuja siku ya leo ili kusudi kuitikia wito wa mkuu wa wilaya ambaye vile vile ndio mlezi wenu kwenye wilaya hii kutokana na shughuli zote ambazo tunazifanya. Nawashukuruni sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuweza kufika kusudi tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu hii taaluma yetu ambayo ni mbadala katika kumsaidia mwananchi. Nawashukuruni sana, Mungu awabarikini nyote.
Amina.
Jambo la pili, ndugu waganga wa tiba za asili, tiba mbadala, kwa nafasi zetu. Hivi karibuni wilaya yetu ya Ukerewe tulikuwa na majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza, tulikuwa na maandalizi ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru ambao tulifanya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu. Mwenyekiti, niwashukuruni sana hasa kwa umoja wenu, kwa uzalendo wenu, lakini kwa busara na hekima ya kumuunga mkono Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kitoweo cha ng'ombe kwenye shughuli hiyo. Asanteni sana. Waswahili wanasema kutoa ni moyo sio utajiri. Mmeona kwamba wilaya ina sherehe ambayo ni itifaki ya rais, mkaona ni vyema mlivyojichangisha, mlivyoweka utaratibu wenu wenyewe mnafahamu. Lakini kama kiongozi wa wilaya nimefarijika sana kuona na watu ambao naweza kwenda kuwalilia shida na kueleza jambo langu na wakalipokea. Nawashukuru, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu katika pale mpotoa, Mungu aweze kuwabariki, muweze kuongezea ili kusudi maisha yetu Ukerewe na maeneo mnakotoka yawe salama. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Amina.
Jambo langu la tatu, nimepitia hizi ajenda ambazo leo tutazungumza kwenye kikao chetu cha kwanza. Mimi niliona ni vyema kwa sababu tangu nimeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 1 mwezi wa 4 nimekuja hapa Ukerewe, sijapata nafasi ya kukutana na wataalamu na kikundi kikubwa kama hiki ambacho kinafanya shughuli ambazo zinasaidia serikali. Serikali haiwezi ikafanya shughuli zote yenyewe. Rasilimali hizo, kwa maana rasilimali za fedha, za watu na muda, hatuna. Lakini serikali inafanya kazi na taasisi mbalimbali ambazo zinatambulika kisheria kama nyinyi, ili kusudi kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo niona ni vyema niwaite tukutane, niwafahamu, mnifahamu, alafu tutoke na maazimio ya pamoja ili kusudi majukumu ambayo tunayafanya kwa kutoa huduma kwa wananchi yawe yanatambulika, lakini yawe na mwongozo mzuri na yawe ambayo hayaendi kinyume na sheria, kanuni na taratibu za taifa letu. Kwa hiyo nisema ni vyema tukutane niweze kuwafahamu na nyinyi kwa mfahamu kwamba tunaye Comrade Ngubiagai ambaye sasa hivi ndio mkuu wetu wa wilaya, tuko naye pamoja, tunashirikiana kwa kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo katika ajenda hizi ambazo nimeziona, baada ya kufungua kikao kuna kuthibitisha ajenda, taarifa ya mratibu anaweza kutupatia, Lakini kuna taarifa kutoka ngazi ya mkoa tutaipata kuisikiliza. Kuna taarifa ya kikao cha dharura cha waganga wa tiba ambacho kinafanyika leo. Kuna mengineyo kama kaimu dasi, tutapata nafasi ya kuchangia hoja mbalimbali. Sawa wajumbe, kuna mambo ambayo pengine bado hayajakaa vizuri sana katika utendaji wetu wa kazi. Mimi ni vyema vile vile nikafahamu kusudi tuweze kutatua na kila mmoja akiondoka hapa awe na uelewa wa pamoja namna gani ya kuweza kutimiza majukumu yetu katika jamii inayotuzunguka. Na mwisho tutafunga kikao. Sasa yangu ambayo nimeandaa kuambia baada ya haya ya mwanzo, nina maneno yafuatayo kwenu. Ndugu mwenyekiti na ndugu waganga wa tiba za asili, tunaweza kujiuliza tiba ya asili ni nini? Tiba ya asili ni nini? Nafahamu, lakini miongozo inatuambia tiba ya asili inahusisha mbinu za kitamaduni za tiba ambazo hutumia mimea, lakini matibabu mengine ya kienyeji na matibabu mengine ni maarifa ya urithi wa jamii kwa lengo la kutibu maradhi na kudumisha afya. Kwa lengo la kutibu maradhi na kudumisha afya. Hilo ndio lengo, kutibu maradhi na kudumisha. Bila kutibu maradhi na kudumisha afya, hakuna maana ya tiba ya asili. Tiba ya asili haipo pale kuchochea vitu vingine. Huyu anayechochea mambo mengine, mitafaruku, anachochea uhasama, hatimizi lengo la tiba ya asili, kwa sababu yeye hana lengo la kutibu wala hana lengo la kudumisha afya ya binadamu. Kwa hiyo tiba ya asili kwa kweli ni tiba mbadala inayoendana sambamba na hii tiba ya kitaalamu ambayo inatumika katika hospitali zetu, zahanati zetu na kadhalika. Sasa maana ya tiba ya asili ni mfumo wa tiba unaotumia mali asili kama vile mimea, mizizi na mitishamba kama nilivyosema, pamoja na maarifa ya jadi ya tiba ili kuimarisha afya za kuponya wagonjwa zisizo kwa njia ya kisasa. Tunaweza kutumia njia za kisasa. Tumewaona hawa wenzetu wawili kutoka CHMT, tumeona hawa wanatumia njia za kisasa, lakini sisi kwenye tiba yetu ya asili ni mfumo unaotumia mali asili kama vile mimea, mizizi, mitishamba pamoja na maarifa ya jadi ili kuimarisha afya na kuponya wagonjwa bila kutumia njia za kisasa. Hiyo ndio tiba ya asili. Sasa jambo langu la tatu, nini ambacho serikali yetu inataka kwa wataalamu wa tiba asili? Nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kwenu? Tuko pamoja?
Sawa.
Nimeanza eneo la kwanza, tiba ya asili ni nini? Nimeenda maeneo ya pili, maana ya tiba ya asili. Na kuja maana ya tatu, nini serikali inataka kwa wataalamu wa tiba ya asili? Na ni heshima kwanza ukiitwa mtaalamu. Hebu tujipigie makofi. Maanake tiba ya asili ni utaalamu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sio mtu anarukia tu basi kwa mbele. Tiba ya asili ni nini?
Utaalamu.
Utaalamu ambao unamponyesha mtu maradhi. Sasa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ana maelezo yafuatayo. Serikali inahitaji wataalamu wa tiba ya asili kufuata miongozo. Moja, kufuata nini?
Miongozo.
Sio mtu anakurupuka tu asubuhi anakuwa mtaalamu anaanza kufanya vitu anavyofanya yeye. Serikali inawataka wataalamu wa tiba ya asili kufuata miongozo, lakini pili, kusajiliwa rasmi. La kwanza kufuata miongozo, la pili kusajiliwa rasmi, la tatu kutoa huduma salama. Kutoa huduma salama.
Salama.
Ya nne ni kutoa huduma yenye ufanisi inayokubalika kisheria. Tarudia. Serikali inahitaji wataalamu wa tiba ya asili kufuata miongozo. Ipo miongozo yenu naifahamu. Lakini inahitaji wataalamu wa tiba ya asili kusajiliwa rasmi.
Inahitaji wataalamu wetu kutoa huduma salama, sio huduma zile za Simba na Yanga unaenda kumfanyia mtu kubeti kwamba kesho anashinda kesho. Ehe, maanake kuna wataalamu wa tiba ya asili alafu kuna wataalamu wa kamati za ufundi. Ukerewe oye!
Oye.
Ukerewe safi!
Safi.
Kuna wataalamu wa tiba ya asili na wataalamu wa kamati za ufundi. Sasa wale kamati ya ufundi wale ndio wanakuambia kwamba comrade, nikamwambia mimi Simba siku ile imepigwa bao na Yanga, mtaalamu wangu wa kamati ya ufundi alianguka mpaka aliniambia tutashinda 2-0. Matokeo Yanga akatupiga goli moja wakaa kitako. Sasa ni tofauti. Kwa hiyo wataalamu wa tiba asili wanatakiwa kufuata miongozo, wanatakiwa kusajiliwa rasmi, lakini kutoa huduma salama yenye ufanisi inayokubalika kisheria. Sheria iko pale pale ambayo inawasaidia wataalamu wa tiba ya asili kufanya shughuli zao. Lakini pia serikali inataka wataalamu hawa kutoa elimu kwa jamii kuhusu matumizi sahihi ya tiba ya asili. Kutoa elimu kwa jamii kuhusu matumizi sahihi ya tiba za asili. Sisi lazima tutoe elimu kwa jamii kwa sababu tunaishi kwenye jamii.
Jamii.
Kila mmoja hapa akajitambulisha na amenikaribisha kwake. Kweli si kweli?
Kweli.
Maanake tunaishi kwenye jamii na jamii inatuheshimu, inatukubali na inatuamini. Inatuheshimu, inatukubali, inafanya nini? Inatuamini katika yale tunayosema. Mtaalamu wa tiba ya asili akimwambia mgonjwa kwamba maji haya usinywe, yatakuletea madhara, hanywi maji. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Hey, ushamjenga psychologically, anakuamini. Sasa mradi mnaaminika, serikali inataka wataalamu nyinyi kutoa elimu kwa jamii kuhusu matumizi sahihi ya tiba za asili. Nilipokuwa mkuu wa wilaya kule Ukerewe, comrade karibu. Karibu. Nilipokuwa mkuu wa wilaya kule Kilwa. Kilwa ipo kwenye mkoa wa Lindi. Ni mkoa wa Lindi una wilaya 5. Mwanza mna bahati mna wilaya 7, kule ni wilaya 5. Sasa ilitokea kampeni ya kupambana na maradhi yalikuwa ya magonjwa haya matende, mabusha, kichocho na malaria, vitu kama hivi. Kampeni nzuri tu ya kupambana na maradhi hayo ya ambayo kwa eneo letu la pwani kule yako very common, yani ya kawaida sana. Matende, mabusha na yalikuwa yako very common. Sasa kwenye mkutano mmoja, mwenyekiti wangu wakati nahamasisha wananchi waweze kushiriki kwenye kampeni kupata matone au chanjo za dawa hizo kupambana na matende, mabusha na ngiri maji, vitu kama hivi. Wananchi walinisikiliza vizuri sana na wakapiga makofi, wakapata uelewa mzuri na wakawa na bashasha ya kushiriki kupata hiyo chanjo. Lakini baadaye wakatokea wataalamu, na wale kwa sio wataalamu, wale walikuwa ni wale wajumbe wa kamati za ufundi, maana mtaalamu hawezi kupingana na vitu kama hivyo. Wakatokea wale niliosema mwanzo, sio wataalamu bali ni kamati za ufundi zile, wakasema nyinyi, DC kasema vizuri, lakini hiyo chanjo na hizo kampeni mnaweza kufanya huko zitawaathiri sana. Kwa jinsi nilivyoonyeshwa na kuangalia hapa, naona hizi chanjo zitapelekea sana sana kina baba kupungua nguvu za kiume.
Si mnapewa ile mnakunywa hivi kwa ajili ya kuondoa ngilimaji au mshipa au matende eh. Shida yake itakuwa ni hiyo. Unaweza kujikuta sasa baba, shughuli yako unapata msaidizi, wewe kazi tena kuuza kufanya uwezi. Ikasambaa ile sumu pale, wataalamu wangu wa kila anapokwenda kwenye nyumba, ah, jamani, sisi hapa tayari. Wengine ah, hapana, dini nakataza. Wengine ah, no. Wakawa wanakimbiwa. Kampeni ya kufanikiwa vizuri kwa sababu ya baadhi ya watu ambao waliingilia na kusambaza sumu tofauti na ukweli wa ile tiba. Si mnaona wataalamu wangu eh? Nyinyi mnaweza mkasaidia sana hizi kampeni zikakubalika katika jamii au zikakataliwa katika jamii.